Story behind the fuel crisis. Wakenya lazima mkuwe wajanja, lazima kila kitu ikifanyika munaiangalia na angle 1, angle 2, angle 3, angle 4, angle 5. Fuel crisis. Ukisikiza Ruto venye ameongea siku ya leo, ile kitu ametia mkazo kabisa ni story na electric cars. Kuna hizi magari zilikuja za electric, lakini Wakenya hazijaingia Wakenya kabisa, na bado hazijaingia kona zote za Kenya. Zitaingiaje? Swali lingine pia ujiulize, nani ako na mafuta mingi Kenya? Mafuta mingi ni ya nani? Ukiangalia vizuri, wakati Raila Amolo Odinga alionekana anaweza kuwa president na akakuwa supported na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, ile kitu Ruto alikuwa anakuja nayo na ile story alianzia ni story na gas. Who is the owner of this gas? Nani ako na gas mingi hii Kenya? Nani ana distribute gas Kenya? Ndivyo aseme mpaka itashushwa ikuje 300. Ni business ya nani ilijaribu kupigwa? Si ni ya Raila Amolo Odinga? Alafu sasa angalia story ya fuel. Nani ako na fuel mingi Kenya? Nani ana distribute fuel? Nani ana distribute petrol Kenya sana na diesel? Hiyo pia jiulize. Wakenya lazima tukue tuko watu keen, na pia lazima tujiulize, na kila story ikifanyika Kenya lazima unaangalia na angle 1, angle 2, angle 3, angle 4, angle 5. Leo venye nimesikiza Ruto ameongea kuhusu electric cars na akasema tutaleta magari mingi sana, lakini ukiangalia vizuri sana sana Nairobi kuna hizi gari zenye zinatokelezea na zinabeba sana sana mpaka super metros na zingine za electric cars na zimeandikwa made in Kenya. Jiulize swali, behind this electric car mwenye kampuni ni nani? Gava inahusika na hii story aje? Ama ni government inanunua hizi gari? Wenye wanafanya business za ubebaji, transportation, waondolewe, gava ilete hizi gari za electric car. Jiulize tu hiyo swali bado. Wacha tu tukue watu wajanja. Wacha tu tuongee tujue kwani kunaenda aje, hata sisi tukue wajanja kama wao. Hebu sikiza hii clip venye ameongea leo. We must kuwa keen kusikiza jina we must. Sikiza.
We must embrace electric vehicles as a first step. And the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials.
Wakati watu waliandamana, waliandamana kwa sababu ya mafuta. Petrol imeenda juu, diesel imeenda juu, na kila kitu kwa hii Kenya, petroleum ikipanda, fuel ikipanda, inaguza kila sekta. Food inapanda, kila kitu inapanda, lakini ile kitu huwa haipandi ni salary pekee. So wenye wataendelea kuteseka na kufinywa na kufinywa ni akina nani? Ni sisi wananchi. Ni sisi tunasema two term, ni sisi tunasema one term, kwa sababu hatujui ni mgani mzuri. Tunaletewa, tunaambiwa na kiongozi fulani, huu ni mzuri, huu ni mzuri, huu ni mzuri. Sisi tutaendelea kuumia, lakini hebu tujiulize haya maswali. Hii Kenya inaelekea wapi? Hii stori yote ya mafuta, ile kitu inataka iingie kwa masikio ya watu na itaendelezwa kabisa ni story na electric car. Who is behind the electric car? Mwenye hii kampuni ni nani? Na venye hizi gari za electric car zitakuwa zinaingia Kenya, Nani atasaidika zaidi? Na gava iko na uhusiano mgani na hizi electric car? Swali lingine ujiulize, ni business ya akina nani? Juu ni watu wadogo wenye wana distribute mafuta hii Kenya inataka kupromoshwa. Saa hii ni business ya nani inatakitiwa kupromoshwa? Ndivyo hawa watu wa UDA ama huyu mtu anaitwa President William Ruto akuwe supported by Uhuru Kenyatta. Kuwa mjanja. Sisi tutaumia, wao wanapigana pale juu, lakini sisi tunaumia sana. Swali ni je, tunafaa tufanye nini? Swali ni je, nani wa kututetea? So hapo kwa comment kuja na opinion yako, hii ni yangu. Subscribe, follow, don't forget to share and comment. Thank you.